Sawa, njoo kidogo nina challenge hapa nataka tufanye. Nataka nikutajie haya majina ya msanii afu utaniambia ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia hao.
Okay.
Tuanze na Baba Levo. Unajifunza kitu gani kupitia Baba Levo?
Kupambana bila kuchoka, vibe au sio bwana? Kuamini na kuto kukata tamaa. Ukimwangalia Baba Levo historia yake alipoanza mpaka kukutana kina Juma Nature au sio, kuwa mbunge kupitia majela, sio Baba Levo unamuona hapa na mtu mwingine yote lazima angepoteza. Unanielewa? Yaani mtu yoyote ameshafikia hizo level na akaenda jela akatoka na kusurvive hivi, hakuna mtu ambaye angeweza. Unajua jela ni noma sana, mtu akishaenda jela akitoka, unaona hata wasanii wa nje tu wenyewe wakienda jela wakitoka wanapoteza, lakini yeye katoka na kasurvive, huyo hapo namuona niko naye, sio poa, ni hatari yani.
Sawa. Harmonize unajifunza nini?
Harmonize najifunza naye vitu vingi. Japokuwa kuna vingine siwezi kujifunza kutoka kwake, kama kusahau wana, kusahau wema wa mtu, unanielewa sijui. Naongea kwa sababu pia mimi nina historia naye kidogo. Mimi ni mwanangu ambaye nilikutana naye way back, au sio? Na kwa jinsi ambavyo tulivyokutana, yeye baada ya kutoboa, nilitegemea mimi binafsi hapa nikikutana na mtu ambaye nilikutana naye nyuma kabla sijafanikiwa na nikaongea naye vizuri, ninapofanikiwa sitaki kumuonyesha attitude yoyote. Ninapokutana naye tena, kama ni mtu poa, anapambana zake na yeye yuko katika mitikasi yake, kuna hali ya mimi kumuonyesha love kwa maoni amekutana na mwanae wa kitambo na mwanae amefanikiwa sasa hivi, au sio? Lakini yeye hicho kitu hakuwa nacho. Samia alikuwa mwanangu, tulikutana nyuma kidogo. Sikuwahi kuongea kokote, ndo nakwambia. Mimi Harmonize nilikutana naye kitambo, Rayvanny nilikutana naye kitambo kipindi wana aso wote. Unanielewa? Lakini walivyokuwa wanafanikiwa nikawa nafurahi kwa sababu ni watu ambao nilishakutana nao. Unanielewa sijui? Mnaishi, mnapiga story, hata story, hata kama mara mbili mara tatu, lakini katika yale matukio muhimu mlikutana na mkapeana love furaha fulani kufarajiana, au sio? Kwa baadaye anafanikiwa huyo mtu lazima wewe kuna hope unakuwa nayo kwa sababu ulikutana naye katika kipindi kizuri. Mlipata time nzuri ya kuongea. Sasa unakutana naye hapo unakuta ni kama yani kakusahau, wewe unajisikiaje? Afu mbeleni huko ndo anasema mwanangu kitambo. Kwa hiyo ajifunze kukumbuka wema. Haya maisha ni muhimu sana. Japokuwa anajitoa pia, unavyoona anafanya collab na watu tofauti, ana support, au sio bwana? Lakini asiangalie wakati wa shida ndo anahitaji support au kuweza kusupport. Hata anapokuwa na raha akumbuke wauni, aishi nao vizuri. Mimi binafsi nampenda kwa sababu sasa hivi niko naye sawa, ila nyuma kuna nisikupendaga, nikusikuwa napendezwa na kile ambacho, kwa sababu tulishakutanaga before. Kwa hiyo nitegemea angeniona tungesalimiana vizuri, tungefurahi hata kwa dakika mbili tu moja. Kwa hiyo ni mtu poa sasa hivi anafanya vizuri, nampenda na ana love pia na sisi, ananipenda pia, ila hayo tu yeah.
Sawa, unajifunza nini kupitia Marioo?
Marioo najifunza kusubutu. Unajua katika watu pia waliosubutu, Marioo ni msanii ambaye amesubutu. Unajua kipindi anatoka Marioo hakukuwa na msanii yoyote nje ya lebo ndani ya miaka mitatu ambaye anaweza kutoboa akiwa nje ya lebo tangu amemaliza kipindi hicho kina Bagada Prince. Lakini Marioo ndo msanii pekee alitoboa ikiwa lebo zote kubwa na ziko kwenye moto wake na wasanii wote wakubwa. Akatoboa na akapanda kwa level ambazo ilikuwa ni ngumu kwa kipindi ambacho yeye anatoboa kupanda. Unaelewa, kwa sababu kuna wasanii walikuwa wana kila kitu, wana magari, wana manini, wana manini ambao wako ndani ya lebo. Yeye hana hata chochote, ndo anaanza kutoka chini. Mimi nikiwa shuhuda kwa sababu nilikuwa naye karibu. Hana hata 100, lakini tuna survive. Magoma kanatoka amehit na mpaka kama msanii mkubwa na mpaka kawafanya wasanii wengine wamekuwa wameweza kusubutu, wametoboa. Unaona kina Daya, kina nani waliondoka hapa ujasiri kwamba wewe nyie msibweteke kusubiri mpaka audit sehemu fulani invite tuondoke. Kweli. So hicho najifunza kwa kusubutu ya.
Unajifunza nini kupitia Masha Love?
Kutumia ukilema chako. Mimi naambia kadhali bwana tumie. Maja anajifunza kutumia kilema chake. Unajua nyonyo lile ndio linamfanya Masha akawa Masha, unajua eh? Watu wote wakiwaamini wanataka nyonyo wanaenda kwa Masha. Watu wakiwa wanataka content kali Masha unamuona ambapo anafanya kazi.
Na ana nidhamu kinoma bro. Ukimwona demo alivyokuwa mcharuko na ukikutana naye hivi kapiga naye story, ni mtu watu wawili tofauti. Yaani unaona mwanamke fulani chakalamu, ukataka ukikutana naye bwana bwana, alikutana naye ni ana heshima, mstaarabu kupita kiasi, lakini ukikutana naye kwa kazi yake sio mchezo. Kwa nimejifunza kusubutu kutumia kwa maisha, kilema chako kitumie. Yeye katumia nyonyo lake, unaona the way ambavyo yule noma bwana.
Po, unajifunza nini kupitia mwanao Poshi?
Kula vitu vya rangi, vya rangi rangi. Unajua
Chukula vitu
Poshi ni dansa mmoja handsome boy sana. Au sio? Hakuna kiukweli, hakuna. Hakuna, naongea, hakuna dancer handsome boy East Africa kama this nigga. This is a handsome boy. Nakumbuka kuna kipindi kwa naondoka na Beka Flavour, Beka Flavour mweusi, tunaenda mikoani. Watu wanajua huyu dancer wa Chris Brown kipindi hicho ana rasta zinaishia humu. Au sio? Anakula nguo fulani. Oa. Udogo handsome boy, au sio? Lakini hajaona advantage ya mimi kuwa hivi ndio niweze kuitumia uso wangu kuweza kusurvive maisha yangu. Unanielewa sijui? Anapambana, anaamini katika kipaji chake na anakula sana nguo za rangi. Kwa hiyo ninachojifunza kwake ni rangi. Leo nisimsukuma
Sawa, unajifunza nini kupitia mwanao Daddy Boy?
kuongea pointi. Unajua katika watu ambao katika kundi letu, katika watu ambao wanaongea pointi, ni Daddy Boy anaongea point kubwa sana. So I love you this boy. Mpambanaji, au sio? Sio mjuaji. Unajua kwa jitu kama hili lenye vitu vikubwa, ukiangalia na mikono mikubwa na misuli, ningetegemea angekuwa ni mtu mtata mtata. Si unajua zile kidogo wewe nini ya. Lakini ndio mtu mpole kuliko wote. Huyu Kuido mwenyewe anamkaripiaga sometimes Daddy Boy. Mpaka sisi tunamkamata. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nidhamu, ana upendo wa kweli. Unajua mtu wa namna hiyo ni ana upendo wa kweli kwa rafiki zake. Unanielewa sijui? Hana utemi. Hajawahi kubishana na mtu, lakini ana uwezo wa kubishana na mtu yote. Na akamziba kofi, ashawahi kumzimisha mtu kofi lake. Kuna mtu alimuuzi sana. Na nimewahi kumuona akipigana mara hii moja tu. Ndio huyo mtu alimtia kofi na huyo mtu alimkosea sana. Lakini baada hapo sijawahi kumuona zaidi ya wanawake kumpiga mwanamke. Hajawahi.
Sawa.
Yeah.
Tumalizie na Papi, unajifunza nini kwa Papi?
Dogo Kudo.
Kila mtu ana matatizo yake hapa. Naulizwa mimi tu. Wala Papi. Nachojifunza Papi ni Puss in Boot. Unajua Puss in Boot ni mtu ambaye akiingia kwenye nyumba yote anasangalai kila kona, kwenye friji mpaka kafungiwa kamera. Kwa hiyo ni nachojifunza kwa Papi kutokuwa na uoga wa kula cha chochote cha mtu yoyote popote. Kwa hiyo unaweza ukajifunga funga ukafa na njaa, lakini Papi ni mtu ambaye hawezi kufa na njaa kokote. Ukimsimamisha hata hapa, kama ni nyumba kwa blaza tumekuja, yeye blaza unamjua wewe, yeye anaingia kwenye friji kila kitu na anabolo. Kwa hiyo najifunza pia kutoka Papi kwamba kuto kuogopa njaa ikikuuma wewe kokote. Au sio, usijifunge, sivungi. Ya hiyo.
Pengine kwenye familia yenu ningetamani nimuone na msichana
Wapo wasichana lakini behind, ila wapo wa kutosha.
behind. Kutosha.
Wa kutosha. Tutakutana nao tu.
Gari lingine tunaongeza lini?
Liko njiani. Japo kwamba tumekuja nayo mawili, yapo wengine anakuja, so watu wategemee magari yapo.
Noma. Haina noma.
Poa.